Fuatilia Simba Fans TV kwa mara ya pili. Nakwambia tena, fuatilia Simba Fans TV kwa mara ya tatu. Bana, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Niko na mchekeshaji lakini ni mwigizaji wa kiume hapa nchini Tanzania, Kuria Boy, ambaye clip yake inatembea kweli kweli katika mitandao ya kijamii lakini pia katika platform mbalimbali. Huyu ni shabiki ndakindaki wa club ya Simba. Simba Fans TV tumesema wala hatuwezi kumwacha mwenzetu hivi hivi. Tumefunga safari mpaka maeneo ya Sinza madukani katika mkoa huu wa Dar es Salaam kuweza kumfuata Kuria Boy. Huku ndipo sehemu ambapo anaishi. Nimekuja na kuzungumza naye mawili matatu. Kama ilivyo ada na kawaida, naitwa Dos Santos Samis Diara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nikwambie niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Wewe subscribe, like, comment na share kile ambacho sisi tunafanya. Kuna mengi kweli kweli ya kuweza kujifunza. Kubwa zaidi, jamaa ni mchekeshaji, jamaa pia ni kama motivation speakers. Anaweza kuzungumza na watu wakaelewa nini amekizungumza. Kwa hiyo kuna mengi ambayo ukitufuatilia mwanzo mpaka tamati ya mazungumzo haya utanufaika. Kikubwa ni kusalia nasi, tufuate mpaka pale ambapo tutaweka nukta ya maneno yetu. Na kwenda kuzungumza naye huyu hapa Kuria Boy. Natamani uweze kunipa masikio yako pamoja na macho yako. Simba Fans TV hatuna gedogo. Bana, habari yako bana?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mambo yanasemaje?
Mambo yako hudi.
Maana unanifanya mpaka mimi mwenyewe nataka nizungumze kama wewe.
Yaani hii sauti ni ya mmoja tu peke yake ambaye ni Kuria Boy peke yake, mnyama kutoka Kiagata City. Ya. Kiagata City.
Kiahata ndio wapi huko?
Kiagata ni kijiji ambacho nimezaliwa mimi.
Mkoa gani?
Mkoa wa Mara.
Ndio.
Tanzania ama wilaya ya Musoma. Da. Kwa hiyo ukisema Kiagata City ni kijiji ambacho anatoka Kuria Boy ama kitongoji.
Sawa kabisa. Kuria Boy, wewe ni mtu maarufu sana lakini pia ni mchekeshaji wa muda mrefu hapa nchini. Kitu ambacho Kuria Boy wewe ni mchekeshaji wa muda mrefu hapa nchini Tanzania. Kitu ambacho tunahitaji kwanza kama mashabiki wa klabu ya Simba, wanachama, viongozi mbalimbali wanaokufuatilia kupitia vituko vyako lakini pia kupitia kazi zako. Tunahitaji kwanza kufahamu Kuria Boy wapi ametokea, lakini pia wapi ambapo amekulia Kuria Boy mpaka amefika hapa alipo sasa.
Ya, niseme kwamba Kuria Boy kama Kuria Boy amekulia Musoma na amezaliwa Musoma na sikupata sana muda mwingi sana kukaa Musoma, ila nilipata muda mwingi sana kukaa Tabora.
Ndio.
Nimeondoka Musoma nikiwa na miaka 3. Niliondoka na shangazi yangu kwenda kwa ajili ya, kwa sababu ya kutokana na maisha ambayo tulikuwa tunapitia changamoto nyumbani nini, kwa baba akasema nisaidie mtoto mmoja kwenda kumsomesha. Kwa ndo nikachukuliwa na shangazi yangu akanipeleka Tabora. Tabora nimekaa kama miaka 9 hivi. Ya, nimekaa miaka 9 Tabora. Nikatoka Tabora nikaenda sehemu moja wanapaita Bunda.
Ndio.
Bunda ndo nimemaliza elimu yangu ya msingi ya darasa la 7. Nilivyomaliza pale sasa ndo nikarudi tena nyumbani tena.
Mara hiyo.
Mara tena. Umeona. Kwa hiyo nilivyorudi pale nimesoma kuanzia form 1 mpaka form 4. Ya, kwa hiyo nilivyomaliza 2010 ndo nikachukuliwa sasa na kakaangu anaitwa Michael. Ya, ndo akanileta sasa Dar es Salaam.
Ndio.
Ya, kwa hiyo na Dar es Salaam nilikuja kwa madhumuni ya kusoma. Na tena kipindi hicho nakumbuka nilikuwa nakuja kulisiti.
Ndio, mtihani.
Ya kulisiti mtihani. Maana form 4 majibu yalitoka C ndivyo sivyo. Kwa hiyo nilikuwa naitafuta C.
Ndio.
Unajua kuitafuta C ni ngumu sana kuliko kupata kile kitu ambacho unachokitaka.
Ndio.
Umeona. Kwa hiyo sasa nilivyokuja huku matokeo pia yakadunda. Kwa hiyo kwa wakati ule mimi idea ya kusema kwamba sanaa nini unakuta ipo ndani ya moyo. Lakini unajua kwamba unashindwa kujua kwamba mimi nianzie wapi ili niweze kufika kule. Wakati huo unawaona wasanii wanavyoigiza, wanafanya hivi, wale wamefikaje kule? Kwa hiyo unakuta ile njia sasa ya kusema kwamba wewe pita hapa uende hivi fanya fanya hivi ndio ilikuwa hamna.
Uligunduaje kama una kipaji lakini je, kuna mtu yoyote ambaye alikwambia kwamba Kuria Boy una kitu kimoja ama una kitu fulani?
Ya, mimi kipaji nilikuwa toka niko darasa la 4. Sema tu ni ile tu kugundua kwamba mimi na hiki na hiki.
Ndio.
Sema watu ambao walikuwa wakiniangalia wanasema kabisa huyu jamaa ana talent. Umeona? Nakumbuka kwamba nilikuwa na mwanangu mmoja anaitwa Eliki Bwire.
Ndio.
Ndio tulikuwa wote katika ile nini shule, ikitokea labda kuaga darasa la 7, mna graduation zile mnaitwa, mara ikitokea masuala ya michezo, mna kuigiza sauti za walimu mbalimbali kwa tunawaigiza hivyo.
Graduation zile.
Kwa hiyo kitu kama kile kikaa kinajiendelea hivyo hivyo, kinajijenga kinajijenga. Kwa hiyo ikafikia mpaka kipindi mimi nakuja kwanza sanaa 2012 katika shule moja ya Tabata Kimanga, ndo nilipoianzia sasa ile sanaa wiwa wiwa, ndo nikaianzia pale.
Ndio. Ilianzaje sasa?
Pale nilianza tu, kuna mtu alinichukua akaniambia twende huko. Kwa hiyo alivyonichukua akanipeleka pale, ndo tukaanza sasa kuigiza. Umeona? Kipindi mimi nilikuwa na watu kama hivyo wanafanya mazoezi kama ya viungo, wanafanya fanya hivi. Sasa nikasema mimi nataka sanaa ya kuigiza, kwa nini wanafanya mazoezi ya viungo?
Ndio.
Ndio akasema unapotaka kuanza inabidi uanze hivi. Umeona? Ndio sasa ndo nikaanzia pale. Sasa ujue safari moja inaonyesha safari nyingine.
Of course.
Kwa hiyo nilivyotoka pale tukakutana na watu wengine, tukaenda Ubungo kwenye kundi la sanaa, tukatoka Ubungo tukaenda Temeke. Kwa hiyo mimi yani hususan Dar es Salaam nzima yote hii nimemaliza kwenye makundi ya sanaa. Na hakuna kundi ambalo wasionifahamu. Mbagala, Chamanzi, sijui wapi huko kote mimi nishafanya sanaa.
Bana, maisha ya kuishabikia klabu ya Simba yalianzia wapi? Tunafahamu vijijini kipindi hicho mambo ya redio ndo alikuwa anatanda sana kuliko hizi runinga. Hebu tueleze, Simba ulianza kuifuatilia kipindi fulani hivi, tunataka tufahamu.
Ya mimi kwa upande wa Simba niseme kwamba babangu mimi Simba.
Bwana we.
Babangu Simba, kakangu anaitwa Michael pia Simba.
Ndio.
Kwa hiyo sisi familia yetu wote Simba.
Ndio.
Kwa hiyo nikajikuta mimi kipindi kile kati nakuwa na pia nikakuta watu wanavaa jezi nyekundu. Umeona? Kwa hiyo nikajikuta na mimi naipenda Simba.
Ndio.
Ya, na mpaka sasa hivi hivyo misingi kukutana na Simba, umefanya hiki, Simba kakafanya hiki, Simba kafanya hiki. Kwa hiyo najikuta mimi pia naipenda Simba mpaka sasa hivi niko Simba. Hata mtoto wangu ambaye nitakuja kumleta duniani naye pia inabidi awe Simba.
Tueleze kipindi unashabikia klabu ya Simba ukiwa mdogo, ilikuwa na wachezaji gani ambao unawakumbuka walikuwa ni mahodari na mastaa?
Kipindi kile nakumbuka alikuwa kina Patrick Mafisango marehemu, kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Sunzu Sunzwe.
Marehemu Felix Mumba Sunzu.
Pale kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa wakina Mavugo hao.
Didi.
Didima au kina Mavugo. Kwa kuna jamaa mmoja anaitwa Amili Mafuta, kina Mafuta, kuna Victor alikuwa anaitwa Victor Costa Jumba.
Plaudit Mavugo. Amir Mafta. Ndio.
Kwa kuna jamaa mwingine anaitwa Ninza. Ninza alikuwa Ninza Alfani, Ninza Alfani simu nyingine.
Ni Zalafani mchezaji mwingine.
Alikuwa jamaa mmoja alikuwa anatokea Zanzibar anaitwa nani huyu jamaa?
Nasoro Masudi Cholo.
Nasoro Masudi Cholo.
Ndio. Fullback ya kulia hiyo.
Full back ya kulia. Wakati huo kulikuwa kina Nyoso, kina Juma Nyoso hao.
Ndio Juma Nyoso.
Yani ndo kipindi kile sasa Simba yani kina Okwi. Sasa kipindi kile sasa Simba ndo ilikuwa Simba kweli, Simba kweli. Yeah.
Tuambie baada ya kufika Dar es Salaam, ushabiki ulikuwaje? Kwa sababu tunafahamu mazingira ya nje ya mkoa wa Dar es Salaam na mazingira ya Dar es Salaam kwenye ushabiki inakuwa ni tofauti. Kama hapa ndi kila kitu ambacho unakiona kinafanyika. Timu yenyewe iko hapa, mashabiki wenyewe ambao wanasema wenyewe Simba ipo damuni, wapo hapa ndani ya mkoa. Hebu tueleze ilikuwaje baada ya kufika Dar na mapenzi ya klabu ya Simba?
Ya, mimi nafikiri baada ya kufika hapa mapenzi yakaongezeka zaidi. Zaidi na zaidi kwa sababu timu unaiona inacheza uwanjani.
Ndio.
Na pia sasa sisi tulikuwa tuna kakaangu alikuwa kila simu ikicheza ananitoa. Ananipeka uwanjani tuenda kuangalia Simba. Siku ambayo nakumbuka
Mechi yako ya kwanza ilikuwaje?
mechi yangu ya kwanza ni ile ambayo ile ya kung'oa viti ile.
Bwana we.
Ile ya kung'oa viti ambaye yule mchezaji wa Yanga alifunga goli la mkono.
Hamisi Jose Ntambwe.
Tambwe, ile mechi ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza sasa kwenda uwanjani, wakati wanang'oa viti, wanarushiana nini. Ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza kwenda.
Ndio.
Ilikuwa vurugu kweli nani pale kwa Mkapa.
Ndio.
Watu walipigana viti, unashangaa kiti kinatoka kinang'olewa mtu anarusha.
Ndio.
Umeona, nafikiri siku hiyo ndio ilikuwa mimi ndo mara yangu ya kwanza kabisa kwenda kuiangalia Simba.
Hebu tueleze sasa klabu ya Simba kipindi cha zamani na kipindi cha sasa, nini kimebadilika? Kama mashabiki mnajivunia nini kipindi kile na kipindi hichi cha Mohamed Mo Dewji, mwekezaji wa klabu ya Simba ambaye amemwaga pesa ndani ya klabu?
Mimi sasa hivi nasema kwamba tunafurahia kuona kwamba wachezaji, yani kama tukimtaka mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza vizuri, tuna uwezo wa kumpata.
Ndio.
Hicho kitu ambacho ndio sisi ambacho tunakifurahia ndani ya Simba. Umeona? Kwa hiyo tuna uwezo watu wa kwenda nchi nyingine kama Dubai, kama tumeenda Dubai, tumeenda kufanya mazoezi.
Ndio.
Zamani uwezo huo tulikuwa hatuna.
Ndio.
Lakini sasa hivi tuna uwezo wa kwenda Dubai, tumeenda Morocco, tumeenda kufanya mazoezi, tumeenda kuweka kambi, si tumeenda wapi?
Ndio.
Yani Hivyo tofauti hata na zamani. Unajua zamani tulikuwa hatuwezi kwenda Dubai kwa sababu unakuta uwekezaji ulikuwa mdogo. Lakini sasa hivi tuna uwezo wa kufanya chochote kile kwa sababu uwekezaji ni mkubwa. Umeona? Kwa sababu uwekezaji ukiwa mdogo, hata mchezaji ambaye mnasema kwamba mnaweza mkamudu mkaanza kumlipa pesa kwa mwezi, hamwezi kumpata.
Ndio.
Hauwezi kumpata mtu kama Chama.
Ndio.
Umeona, kama Chama vile mchezaji mzuri, alienda Berkane tukamrudisha tena.
Ndio.
Ilikuwa ni sio kitu nani, sio kitu nani kitu kidogo kumrudisha mchezaji ameenda afu tena umemrudisha tena pale pale, ni kitu ambacho ni kikubwa sana.
Sio kidogo. Amerudi hapo hapo. Ndio.
Kwa hiyo kitu kama hicho sisi tunajivunia kwa sasa hivi. Hata wachezaji wetu pia ukiona katika basi kweli.
Ndio.
So basi si Costa kama zamani walikuwa wanapanda tu Costa, mkikaa joto la kufa mtu.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi ukiona mtu kwenye Costa ndinga kweli, ndinga kubwa. Watu wanakaa kweli, wanaenjoy, wanacheza mpira, usikia hata mchezaji anungunika mara kazila.
Ndio.
Umeona? Sio kama wenzetu sasa hivi, mchezaji mshahara mdogo anazila amekaa pembeni. Hey, sisi sasa hivi Simba huwezi ukakuta mchezaji kwamba anazila, kwamba eti oh si nini siwezi kucheza kitu gani hivi na hivi. Huwezi ukasikia hata siku moja, kwa sababu uwekezaji upo kabisa, ni wa nguvu zote za kutosha. Sio kama sisi upande wa pili huko wanalalamika kibao, lakini wao wana fake maisha, sisi hatu fake maisha. Si maisha yetu yako hadharani kabisa tunayaonyesha. Ndio maana leo unakuja kushtukia tu, wewe Fei Toto si huko, si Maya kaenda huko, kakaa kimya mpaka sasa hivi hachezi. Ana kiwango kinakufa. Mlipe mshahara mchezaji, mshahara unaotosha, akupigie mpira ambao unautaka wewe. Hivyo.
Bana, mwenendo wa klabu ya Simba hapa nyumbani NBC, lakini pia kwenye michuano mingine kama Azam tuna mchezo dhidi ya Coastal kwa Azam Sports Federation Cup FA, lakini baada ya hapo tutakwenda kule Guinea kucheza dhidi ya Horoya. Mwenendo wa klabu unauonaje? Kocha Juma Ramadhani Mgunda Sha amemwachia kocha Robertinho, lakini Juma Ramadhani Mgunda yupo ndani ya kikosi.
Mimi kwa mwenendo ambaye nauona sasa hivi naona kwamba uko vizuri kiukweli, kwa sababu kuna Jean Banteke yule Bareke kutoka Kongo.
Baleke ndio.
Nafikiri kuna hao wengine majeruhi hao wakina nani, wakina Chama, Peter Banda, Msafiri.
Chama, Peter Banda, Moses Phiri, Inonga.
Mimi nafikiri Onyango Inonga hao wakina Kanuti hao, nafikiri wakimaliza nani zao hizo, nafikiri timu inaweza ikakaa katika muunganiko ulio sahihi na kwenda kuweza kuweka mashambulizi, na tunaamini kabisa sisi.
Ndio.
Mimi nachokwambia tu kweli, mimi naamini Simba anachukua kombe.
Usiniambie
Nakwambia tu kweli, Simba anaenda kuchukua kombe.
kwa nini unasema hivyo na jamii.
Najiamini kwa sababu naona kabisa uwezi ukachukua timu ikienda kucheza na timu ambayo iko nafasi ya mwisho, alafu ile timu utegemee ijifunge ndio upate point 3.
Ndio.
Nafikiri nikwambie kitu. Yaani timu unaichukua inaenda kucheza na timu ya mwisho, alafu nyie mko kileleni, alafu nyie mnategemea ile timu ijifunge, nyie ndio mpate point. Alafu mnategemea kuchukua ubingwa. Sisi hapa tulivyo tunakimbiza mwizi kimya kimya. Ukiteleza tu kidogo, si tunapita. Na mwaka huu kombe tunachukua, haki ya Mungu nasema tu ukweli. Na klabe na kibe. Kombe tunachukua
Huu mwaka huu kombe tunachukua.
Ndio.
Wao wacheze wachezavyo, kila mtu ashinde mechi zake. Ila tu wakiteleza tu kidogo, si kombe tumechukua.
Yes, Kuria Boy, sasa nataka tuzungumze ile clip yako ambayo inatembea mtandaoni wakati mchezo wa Simba ambao ulitamatika kwa Simba kuweza kushinda, lakini pia Clatous Chota Chama akaenda nje. Ulipata jina kweli kweli, ulipata umaarufu mkubwa kuliko unavyodhani. Je, unalijua hili?
Ya, nalitambua kitambo sana, ni kwa sababu wakati nimetoka tu nikasema hii clip naipiga. Sawa?
Ndio.
Nilivyoirusha tu nikasema hiki kitu kinaenda kunyooka hiki.
Ndio.
Baada ya masaa mangapi asubuhi hapo nimeamka, simu kibao napigiwa.
Ndio.
Mpaka interview zingine nimezicancel.
Ndio.
Lakini nikasema interview ya Simba fans hii TV nakubali.
TV.
Umeona? Lakini zingine hizo nimecancel kwa sababu naona kama ni unaa tu. Umeona? Nimeachana nazo. Lakini hii hapa nimeamua kuikubali.
Ndio.
Umeona clip imetembea. Yeah.
Nataka uniambie sasa umuhimu wa Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Simba. Mpaka unazungumza maneno hayo, mashabiki kuna kitu ambacho mnakiona kutoka kwa Clatous Chota Chama. Hebu tuambie umuhimu wake.
Yeah, mimi nikwambie tu kweli ya kwamba Chama Simba ni kama mpishi. Sawa?
Bwana, ndio.
Yaani Chama pale Simba ndo anapika mipira.
Ndio.
Sawa? Anamlisha Saido.
Ndio.
Umeona? Akishamlisha Saido, Saido anafunga goli.
Ndio.
Angalia msimu mzima huu hapa paka kufikia hapa. Chama ndo ameonekana ambaye ametoa assist nyingi sana pale Simba.
Ndio.
Umeona? Chama ndo anawalisha kina Boko.
Chama anatoa pasi, wengine wanafunga, wako kila Moses Phiri wanafunga magoli. Koma kumtoa Chama kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili koma kumtoa Chama, kwa mara ya tatu koma kumtoa Chama, hata kama ameumia mwache acheze.
Kwa mara ya kwanza. Bana, nataka sasa uniambie unaiona Simba wapi kwenye michuano ya kimataifa?
Simba mimi napoiona hapa tunaingia nusu.
Kwa nini nusu?
Nusu tunaiona kabisa kwa sababu tumejipanga. Nia tunayo, nguvu tunazo, na pia kombe tunalitaka na nusu tutafika. Kwa vyovyote vile. Hakuna kusema kwamba tunaenda wapi, lazima mpira utembee. Samba inapigwa samba pale. Sawa? Tunapiga mpira ambao sisi wenyewe tunataka.
Samba Loketo.
Yaani samba loketo, lazima mpira ututii sisi Simba. Na mwaka huu kombe tunachukua kwa vyovyote vile. Na klabu bingwa tunafika, tunawapa, mimi nawapa salamu wenzetu ambao KOT wako sijui qualify si kitu gani. Sisi tuko zetu form 6 huko tunapiga boli. Hao wakati KOT yao huko watulie. Sisi tuko form 6 huko tunapiga pepa. Kwa hiyo wasubirie tuwaokoe waje huku. Kwa hiyo wakae hivyo hivyo, wakae watulie. Hii Simba nyingine. Simba ndio mwanzilishi wa kila kitu. Akianzisha wao wanafuata. Tukitapika mchezaji wao wanachukua. Hivyo tu.
Haya, neno la mwisho kwa uongozi wa klabu ya Simba, lakini pia kwa wachezaji na benchi la ufundi. Alafu tukimaliza tutatoa neno moja kwa semaji la CAF.
Mimi nafikiri ya kwamba neno moja kwa mashabiki na klabu ya Simba, tutulie, tupunguze pressure, yani tusiwe na wasiwasi wowote ule. Na kitu kingine tu ya kwamba wao wasubirie tu wachezaji wetu watakachokwenda kukifanya uwanjani. Basi.
Yaani wakae watulie. Wapunguze pressure, wanywe maji jagi zima wakiamini ya kwamba ushindi wachezaji watatupa. Mimi nakwambia tu kweli, this is Simba brother. Sio nyau.
Ndio.
Wakae tu watulie hivyo hivyo, tunaenda yani tunampiga mwizi kimya kimya. Sawa? Sisi hatutetemeki. Ila tunachokifanya ni kuwaonyesha result. Tunatoa magoli ya kufa mtu. Sawa? Yani wao wakae hivyo hivyo, mkao wa kula na watu waamini wachezaji wanachokwenda kukifanya.
Ahmed Ally, semaji la CAF, ni msemaji ambaye amekuja kubadilisha vitu vingi kutokana na hamasa yake kwa mashabiki. Zungumza hapa na Ahmed Ally, semaji la CAF. Leo anahitaji kusikia maneno kutoka kwako wewe shabiki wa klabu ya Simba na mwanachama wa klabu ya Simba.
Mimi nasemaje? Neno moja kwa Ahmed Ally. Tunakupenda sana, na pia katika usemaji wako huwega ukurupuki. Unaongea kitu ambacho kinatoka moyoni lakini sio kwenye figo. Mimi hicho kitu nakikubali kutoka kwa Ahmed Ally. Niseme tu ukweli, ni msemaji ambaye kwanza ametulia. Akikupiga neno mpaka wewe mwenyewe unakaa kwanza unafikiria kwamba huyu jamaa amesemaje, unairudia mara tatu kwamba jamaa ameongea kitu gani hapa. Na akiongea kitu na kitu kweli kinaenda kutokea. Akisema tunashinda pointi 3, kweli pointi 3. Ndio msemaji ambaye tunamtaka, lakini hatumtaki msemaji ambaye ni mchambaji. Tunataka msemaji mwenye kauli moja tu, tunashinda basi. Ahmed Ally huyo. Lakini hao wengine wachambaji tunawaachia wao kwa kae nao.
Bana, nikushukuru sana Kuria Boy.
Poa poa.
Yes, mtazamaji wa Simba Fans TV, hivi ndivyo ambavyo naika utuo wa mazungumzo yangu Jayara dos Santos, Hamis Jayara na Kuria Boy, mchekeshaji lakini pia ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Ametupa historia yake kwa ufupi ya maisha ya uigizaji, lakini pia ametupa historia yake kwa ufupi ya maisha ya kushabikia klabu ya Simba. Wewe subscribe, like, comment na share kile ambacho sisi tunafanya. Remember the name, enjoy the game. Naitwa Hamis Jayara, mpema mwenye majina ya Kibrazil. Michael Isaya nyuma ya kamera ndio ambaye alitumulika mwanzo mpaka tamati. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.